Tuimbe. Asante Bwana. Oh, asante kwa wema wako. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Tumpatie Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani. Sema asante Yesu kwa sababu ya uzima. Sema asante Yesu kwa sababu ya neema. Tunakushukuru Bwana, maana unastahili. Amen. Haleluya.
Tulinda,
Secured us,
tupa nafasi tena.
given us a chance again.
Haleluya.
Hallelujah.
Rehema zake zimetufunika,
His mercies have covered us.
ametuleta pamoja.
He has brought us together.
Hukujua ungekuwa hapa, lakini yeye alijua,
You never knew you could be here, but he knew before,
maana anajua mwanadamu atokako na aendako anajua.
because he knows wherever you're coming from and wherever you're heading to.
Kwa hiyo wewe ambaye umeletwa na mimi nimeletwa,
So for us who have been brought here,
yeye aliyetuleta jioni ya leo
him who brought us this evening
hakutuleta bure.
never brought us here in vain.
Amen.
Amen.
Ana makusudi.
He has a purpose.
Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Amani ndiyo silaha.
Peace is the weapon.
Amani kwamba yeye ambaye ametuleta
Peace that him who brought us here and he has brought you to, he has a purpose.
na amekuleta ana makusudi. Hakukuleta bure, hakunileta bure.
He never brought you in vain. He never brought me in vain.
Ana makusudi ya kutupa hatua nyingine katika imani, kiroho.
He has a purpose to give us another step forward in faith, spiritually,
Maana yeye ndiye alisema tusiache kukusanyika pamoja,
because he's the one who said we should not forsake assembling together.
ili mmoja wetu asifanye mzito na yule mwovu shetani.
Lest one of us is made stiff by the devil,
Maana yeye anakesha usiku na mchana
because he stays overnight and day, roaring
kuunguruma, hakikisha amepoteza mmoja.
to make sure he has devoured one.
Ndio twaja pamoja, ili hata kama ameunguruma ndani yako, umeenda kando, Mungu akuregeshe kwa njia.
That's why we come to the unity, that however he has roared in you, you've gone contrary, God to bring you back to the lane
Nakwambia huko mbali uliko siko huko.
and tell you wherever you are, it's very far.
Njia ndiyo hii.
This is the way forward.
Mioyoni tunarudi.
In our hearts we come back.
Mchungaji ni Bwana Yesu.
The shepherd is the Lord Jesus.
Mchungaji mwema ni Bwana Yesu aliyeutoa uhai wake.
The good shepherd is the Lord Jesus, who laid down his life.
Yeye ndiye mchungaji mwema, Yesu Kristo Bwana wetu, aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu, tuwe marafiki zake.
He is a good shepherd. Jesus Christ our Lord, who gave his life for our sake, that we be his friends.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe marafiki zake.
We be his friends.
Aliutoa uhai wake ili tuwe marafiki zake.
He laid down his life that we be his friends.
Rafiki hanyimi rafiki yake kitu chema.
And a friend can't deny his friend something good.
Hata ndugu yake anaweza kumnyima, lakini rafiki hakunyimi.
He can deny his own brother. But a friend, he can't deny you something.
Sasa kama Yesu rafiki yetu,
So if Jesus is our friend, that is it.
basi ni kitu gani chema tutakosa?
What good thing will we miss?
Sasa bidii ni kutafuta kuwa rafiki wake Bwana Yesu.
So the diligence is seeking to be a friend of him, Jesus.
Na anasemaje?
And what does he say?
Rafiki yangu ni nani? Bwana Yesu anasema ni yule anayeamrika kutenda mapenzi yangu.
Jesus says, who is my friend? That is the one who is commandable to do my will.
Ndio ametuleta tujue mapenzi yake ni yapi.
Yes, that's the one who has brought us here. That we know his will.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya amani nyingi ambayo ametufunika nayo Mungu wetu wa mwanzilishi,
After the great peace and glory the founder has covered us with,
mpaka bado mimi nikitembea nasikia amani tu,
I still walk around and feel the same peace.
yaani amani tu ambayo sijaisikia miaka yote.
Peace that I've never felt before.
Haleluya. Tulizeni mitambo, tulizeni mitambo jamani.
Hallelujah.
Hapo ilipokuwa ilikuwa mahali pazuri. Itulizeni. Amen.
Amen.
Yaani unasikia amani tu ambayo sijaisikia miaka yote.
I feel the peace I've never felt before.
Onyesha Mungu alitembea pamoja nasi.
Showing God moved together with us.
Mungu yuko pamoja nasi. Hallelujah.
Hallelujah.
Sikia amani tu, amani.
I feel the peace around
Sababu Mungu
because God
alinena nasi mengi mengi,
talked to us about a lot
na tena bado yuko tayari kunena nasi.
and is still ready to speak to us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo wewe na mimi ambaye tumeletwa,
So for you and I having brought here, let's thank God of the founder
tumshukuruni Mungu wa mwanzilishi kwa kutupa nafasi hiyo.
for granting us this chance.
Mungu yuko tayari kunena nasi.
God is very ready to talk to us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeremia akasema mimi ni mtoto mdogo,
Jeremiah said, I'm very young.
sijui kuzungumza.
I don't know how to talk properly.
Mungu akamwambia wacha kusema mtoto mdogo, hujui kuzungumza.
God told him, stop saying you're young, you can't talk properly.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nitatia neno langu kwako wewe ndani ya kinywa chako,
I'll put my word in your mouth.
kwa kila mtu naye kutuma kwake nitakupa la kunena.
To everybody I'll send you to, I'll give you the word to speak.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa kila naye kutuma kwake nitakupa la kunena.
To anyone I'll send you to, I'll give you the word to speak out.
Akagusa kinywa chake, akatia neno lake.
He touched his mouth and put his word.
Kwa hivyo hata jioni ya leo yuko ambaye Mungu amegusa kinywa chake
So even this evening, there's one whom God has touched his mouth
na ametia neno lake kwa ajili yetu,
and put his word for our sake,
kwa ajili yako wewe na mimi.
for your second eye.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili atupe hatua nyingine.
So that he may give us another step forward.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Akasema mimi ni mtoto mdogo. Akaambiwa hapana, usiseme mtoto mdogo.
He said, I'm young, but he was told, don't say you're young here.
Kwa kila nikutumaye kwake
To everyone I'll send you unto,
nitakupa la kuzungumza.
I'll give you the word to speak.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeremia anasema Bwana akanyosha mkono wake
Jeremiah says, the Lord strengthened his hand and touched my mouth and put his word in me.
akagusa kinywa changu akatia neno lake. Akaniambia usiogope, mimi nitakuwa pamoja na wewe.
And told me, don't fear. I'll be together with you.
Usiogope hao watu, nitakuwa pamoja na wewe.
Don't fear these people. I'll be together with you.
Kwa hivyo Bwana yuko pamoja nasi.
So the Lord is together with us.
Bwana yuko pamoja nasi.
The Lord is together with us.
Bwana yuko pamoja nasi.
The Lord is together with us.
Bwana Yesu yuko pamoja nasi.
The Lord Jesus is together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kama yuko pamoja nasi, hatuko hapa kwa hasara.
So if Jesus is together with us, we'll not end in a loss here.
Tuko hapa na yuko pamoja nasi, azungumze nasi.
We're here and is together with us, ready to talk to us.
Wewe uliye hapa na wewe uliye nje huko kote unakosikiliza,
For you is here and outside the world listening.
tega masikio yako, fungua moyo wako, maana Bwana anaenda kunena nasi, kwa sababu amegusa kinywa cha mnenaji na ametia neno lake kwa ajili yetu jioni ya leo
Be very attentive. Open up your heart, because the Lord is going to speak to us. Because he has touched the mouth of the speaker and he has put his word in him for our sake this evening
na kwa ajili yako wewe na mimi.
and for your sake too and I.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi tangu mkutano wote nasikia kuokoka tu.
From the crusade, I feel being saved.
Ndio nakwambia nikitembea nasikia tu amani.
That's why I tell you, when I'm walking around, I feel the peace.
Maana kote habari kote kote ni amani tu.
Because all over people are calling peace and peace.
Kila apigaye simu ni amani tu.
Anyone calling it's peace and peace.
Ukisikiza habari za huko ni amani.
This side it's peace.
Ukisikia Tanzania ni amani.
Tanzania it's peace.
Ukisikia kote ni amani.
All over, every area is peace.
Kila apigaye simu anasema tunashukuru kwa amani.
Anyone calling, he says you are grateful for the peace.
Kuonyesha Mungu alikuwa pamoja na sisi.
Showing God was together with us.
Na hata saa hii bado yuko pamoja nasi.
And even right now, he's together with us.
Hallelujah.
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 Kwa hivyo karibuni sana kwa jina la Yesu.
So, welcome so much.
Na waomba tufunge macho.
We close our eyes
Na ndugu mmoja atufungulie ibada kwa maombi.
and one brother to start the service with a prayer.
Mungu wa missionary, Mungu wa kazi katika mtumishi wako Ismael. Sahina dakika inyenyekea chini uwezo wako na nguvu zako, kwa ajili ni wakati na majira ambayo Bwana umeyaweka chini ya jua ili tukapate kusikia na kupokea kutoka kwako. Asante kwa ajili ya kumwandaa mnenaji ambaye Bwana unaenda kumtumia vilivyo kwa ajili yetu tukapate kuona yale ambayo umekusudia ndani ya maisha yetu. Nenda basi ukapate kutuliza kila mmoja wetu ambaye tayari umekwisha kumleta katika mahali hapa. Kila mmoja Bwana nenda ukapate kumpa kuamini, nenda Bwana ukapate kumtuliza, kuliko mdogo kuliko mkubwa, mwana wa Mungu, ukapate kutusaidia sisi wote ili tukapate kuona yale mema ambayo umekusudia ndani ya maisha yetu. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi utakuwa pamoja nasi na kumtia nguvu mnenaji, ili asinene yaliyo yake, lakini ukapate kumtumia kama chombo tu. Asante, maana najua utafanya hivyo, maana hayo ni mapenzi yako. Nashukuru kutenda na kutimiliza, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Karibu mzee, karibu baba.
Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Mimi nasikia kumshukuru Mungu sana
I really feel like thanking God so much
kwa nafasi hii
for this chance
ambayo sikuiomba,
that I never requested for,
bali ni Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake
but it's God of the founder in his servant,
aliyenena na mtumishi wake, nisimame mbele yenu kama mshuhuda.
who talked to his servant. I stand before you as one to testify.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
So I really thank God so much.
Mimi baada ya kuja kuokoka
After coming to salvation
kwa kanisa hili,
in this church,
maana si kanisa langu la kwanza hili,
because this is not my first church, this is my fourth church.
ile ni la nne. Nilitoka kwa makanisa matatu mengine huko nyuma,
I came from other three churches before.
lakini nasema nilipokuja kuokoka, maana yale maneno ya kuokoka nilikuja nikayakuta hapa, nikakuta kumbe Mungu yuko mbali na dunia sana, na ile dunia nayo iko mbali na Mungu kabisa,
But I say, when I came to salvation, because the word to save, I came and found them here. I found yet God, He is very far from the world. And the world too is totally very far from God.
haviko karibu karibu,
They are not close to each other.
kwa sababu dunia haina mpaka,
Because the world doesn't have a boundary, doesn't have any hindrance.
haina kizuizi. Chochote unachotaka kufanya hapa duniani unaweza kufanya,
Anything you will like doing in this world, you can't go ahead doing.
hujazuiliwa na mtu.
You've not been stopped by anybody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chochote kile unachotaka kufanya wewe dunia, dunia inakubali,
Anything whatsoever that you feel like doing as a person, the world will concur with you.
haina pingamizi, haina kizuizi kuona iseme kwa nini unafanya hivi.
No objection. Nothing can hinder you. And question, why are you doing this? No.
Hata ukashika kazi ya kuua watu,
Have I go ahead killing people?
ukashika kazi ya kuvunja maduka ya watu,
You go ahead robbing people's shops.
chochote kile unachofikiria wewe mwenyewe kufanya,
Anything whatsoever that you think as a person to do, you're very free.
uko huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa Mungu kuna mipaka, maana kule mbinguni hakuendi kila neno,
But to God, there are so many boundaries. Because in heaven, not everything goes there.
kunaenda yale maagizo ya Mungu peke yake.
It's only the wills of God going there.
Si kila neno naweza kuenda nalo, yale Mungu anataka.
Not everything you can go with there. What God wills.
Yale asiyoyataka ukiyafanya hayakufai,
What he doesn't will with, when you commit them, they'll never be of good benefit to you.
hayatakusaidia.
They'll never help you totally.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayatakusaidia, utatatizika.
They'll never help you. You'll be complicated somewhere.
Na Mungu yeye alitupenda sisi tulipokuwa tungeli wenye dhambi,
And for God, he loved us while we were still sinners
akamtoa mwanawe wa pekee ampendaye afe hapa duniani, makusudi tupate msamaha wa dhambi.
and gave his only son, the only begotten son, that he loved most, to die in this world, purposely, that to get the forgiveness of sin.
Tukaja hapa, kila mtu amejaa matope yake,
We came here, everybody full of his mud stuff.
kila mtu amejipaka matope.
Everybody full of mud.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu alikuja hapa na uchafu wake,
Everyone came here with a defilement
kwa sababu neno la Yesu liko hapa likasafisha kila mmoja, likasafisha kila mmoja, likasafisha kila mmoja, mpaka kufikia mahali
because the word of Jesus is here and cleaning everybody. It cleaned everybody and cleaned everybody till it got to a point
pa kupendeza Mungu tena.
that we pleased God again.
Sasa kuokoka kwetu si nguvu zetu wala si bidii zetu.
So our salvation, not through our ability, not through our diligence.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ndiye anakufanya uokoke.
It's Jesus who made you to be saved.
Yesu ndiye anakutia nguvu kushika maneno ya kuokoka.
It's Jesus who strengthened you to overcome all stuff.
Si nguvu zako wala zangu.
Not your ability or my ability to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si nguvu zako wala nguvu zangu mimi, ni Yesu atufanyaye tushike yale maneno ya kuokoka.
Not your ability or my ability to. It's Jesus making us to overcome all.
Lakini kwa uwezo wako hapana, kwa nguvu zako hapana.
But by your ability you can't. Through your own strength you can't.
Kule duniani ndiko unaweza kutumia nguvu zako,
In the world, you can use your own ability and forces
maana kule unafanya mabaya,
because they're committing evil there.
ufanye maneno ya kufaa, unafanya mabaya upande ule.
You don't do something good. You do all evil that side.
Lakini kwa Mungu kuna kuchagua ile Mungu analitaka na ile Mungu halitaki.
But to God, there's making a choice. What God wants and what God doesn't want.
Kwa jumla kuokoka kuna haja ya neno uaminifu.
Generally, salvation, there's need of this word faithfulness in salvation.
Kuokoka kunataka neno uaminifu.
It needs the word or the matter faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomee kitabu cha Timotheo wa kwanza
Read for us 1 Timothy
mlango wa kwanza
chapter 1,
kifungu cha 12 mpaka 13.
verse 12 to 13.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Wokovu unahitaji uaminifu.
Salvation needs faithfulness.
Kuokoka kunataka uaminifu.
In salvation, it needs faithfulness.
Tusomee.
Read for us.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani.
And I thank Christ Jesus our Lord, who hath enabled me, for that he counted me faithful, putting me into the ministry, who was before a blasphemer and a persecutor and injurious, but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema namshukuru Yesu Kristo
He says, I thank Jesus Christ, our Lord, for he enabled me, because he counted me faithful
Bwana wetu kwa kuwa alinitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake.
and set me into his ministry.
Ingawa hapo kwanza nilikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani mbele za Mungu.
Though before there, I was an evil speaker, one who offended people and injurious, but I did that out of ignorance and unbelief before God.
Kumbe chochote unachofanya, yeye ndiye hukutia nguvu.
Yet anything you do so, He's the one strengthening you.
Yeye ndiye hukutia nguvu.
He's the one strengthening you.
Watu wanaweza kuona unafaa na Mungu anakuona hufai.
People can see you worthy, and God sees you not worthy.
Ndio Paulo anasema kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu.
That's why Paul says, because he saw me being faithful.
Kumbe ndio sababu yule Samueli,
That is the reason why Samuel,
walipokuwa watu Sauli ameasi Mungu,
when they were people, Saul had rebelled against God.
Mungu alimtuma yule Samueli aende mpaka Bethlehemu kwa mji wa Yese,
God sent Samuel to go to Bethlehem, that is Jesse's city.
na akamwambia hapo, nimejipatia mfalme.
And he told him to that point, I've got to the king.
Samueli akachukua pembe yake ya mafuta akashika njia mpaka Bethlehemu, mpaka kwa mji wa Yese.
Samuel took his horn of oil and took the way to Bethlehem, to the Jesse's city.
Maana Mungu amemwambia hapo amejipatia mfalme
Because God has told him at that point, he has given himself a king that will please his heart.
atakayeupendeza moyo wake. Akaenda akafika hapo.
He went and got there.
Akifika akaona Eliabu ndiye huyu.
Getting there, he saw,
Akasema bila shaka Bwana yuko hapa.
he said, undoubtedly God is here.
Maana alikuwa mtu mkubwa, mrefu wa kimo.
Because he was a huge person, tall in nature.
Samueli akasema bila shaka Bwana yuko hapa.
Samuel said, undoubtedly the Lord is here.
Mungu akamwambia
God told him,
usiangalie ile maumbile yake wala sura yake wala urefu wa kimo chake, maana mimi nimemkataa.
don't look at the creation or his face or his tallness, because I've rejected him.
Bwana haangalii sura ya nje, bali anaupima moyo.
The Lord doesn't look at the physical appearance, but the heart.
Sasa wanadamu wanaweza kuona wewe unafaa,
So human being can see you worthy.
kumbe Mungu anakuona ni zero kabisa.
Yet God is counting you totally zero.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani moyo wako hautawezana
Meaning your heart won't be able
na maneno ya Mungu.
to conquer with godly ways.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aminadabu akatokea
One came up.
After there,
Samuel akasema bila shaka hapa.
Samuel said, undoubtedly here.
Akaambiwa hata huyo naye sikumchagua.
He was told, that one too, I never chose him.
Shama akatokea.
Shammah too came again.
Akasema huyo naye sikumchagua.
He said, I never chose that person too.
Mpaka watoto 6.
Till 6 children.
Haya wameisha sasa.
Now they were done from there.
Hakuna mtoto mwingine.
There was no other child here.
Na Mungu amemwambia katika wale watoto wa Yesu,
And God has told him, among Jesse's children, I've given myself a kingdom.
nimejipatia mfalme. Ndio ikabidi Samueli amuulize Yese, kwani watoto wako wote wako hapa?
Samuel had to ask Jesse, are all your children here?
Akasema kamesalia kamoja tu, kadogo, kanachunga kondoo za baba yake.
He said, it's one remaining now, a young one, herding the sheep.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanachunga kondoo za baba yake.
Herding his father's sheep.
Akaambiwa muite aje hapa, kwa sababu hatukai mpaka atakapokuja yeye.
He was told, call him to come here, because you don't stay till he comes here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka atakapokuja.
It's until he comes here.
Wakasimama tu.
They stay there.
Mara Daudi ndiye huyu anaingia, mtoto mdogo tu, akaja mbele ya miguu ya Samuel, akapiga magoti hapo.
Later on, David came, a very young boy. He came before the feet of Samuel and knelt down.
Mungu akamwambia ni huyu,
God said, this is the one here.
mtie mafuta.
Anoint him.
Sasa watu wakashangaa, mtoto mdogo
So people are surprised. A very young boy,
ana miaka michache tu.
very few years with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu ameona moyo wa Daudi,
But God has seen David's heart.
si ufupi alio nao, moyo wake utawezana na maneno yangu.
Not only the shortness in stature, his heart will be able to cope with words.
Ndio akamiminiwa mafuta.
That's why he was anointed from there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule uaminifu uliokuwa na Daudi kupendeza Mungu kuliko kuwa na Daudi kwa hawa ndugu zake
The faithfulness that David had, pleasing God, that David had among his siblings here, it wasn't there.
haukuwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio Paulo anasema namshukuru Yesu Kristo Bwana wangu
That's why Paul says, I thank Jesus Christ, my Lord, for he has strengthened me,
kwa kuwa amenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake.
because he saw me faithful and put me to his ministry.
Ingawa hapo kwanza
Though at first
nilikuwa mwenye kuudhi watu.
I was a blasphemer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa mwenye kuudhi watu, mtu asiyefaa kitu, mjeuri, lakini nalipata rehema kwa sababu nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani mbele za Mungu.
I used to offend people. One who was totally worthless, very rude. But I got the mercy because I did so out of ignorance and for unbelief before God.
Ukiangalia kweli Paulo alikuwa analaumiwa kila mahali.
When you look truly, Paul was blamed all round.
Kwanza anapiga waongofu
First of all, he's fighting saved people everywhere, wherever he sees them.
kila mahali anapowaona, kila mahali anapowaona.
Everywhere, wherever he sees them.
Hata wakati ule alipotokewa na Yesu, maana ametumwa Damascus, akamshike kila mtu alitia jina la Bwana
Even at a time, Jesus appeared unto him because he was sent to Damascus to fight everybody proclaiming the name of the Lord and put him to prison.
na kumtia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila anayelitia jina la Bwana amshike amtie ndani.
Anyone proclaiming the name of the Lord, let him arrest and put him to the dungeon.
Akakutana na Yesu hapo njiani,
He met Jesus on the way.
na hakumuona Yesu, ule utakatifu peke yake,
And he didn't see Jesus. It's only the holiness.
mwanga wake ule ulimwangusha chini.
The beginning made him fall down.
Kisha akaziba macho yake, akasikia sauti inamuuliza, inamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Then he blocked his eyes and heard a voice asking him and telling him, Saul, Saul, why are you offending me?
Akasema, wewe ni nani Bwana?
He said, who are you, Lord?
Akamwambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kufanya.
He said, I'm Jesus that you are offending. But stand up and get to the city, and you shall be told what you ought to do.
Basi kweli akaingia
So truly go to the city.
kwa nyumba ya ndugu mwingine pale,
In one brother's house,
alikaa pale siku 3,
he tarried there for 3 days.
macho haoni, amefanya kushikwa mkono,
He could not see. He was held his hand forward, praying to God, praying to God, praying to God.
anaomba Mungu tu, anaomba Mungu tu, anaomba Mungu tu. Usiku ule wa siku ya 3 akaona mtu anakuja kwake, amwekee mkono apate kuona tena.
The third day night, he saw one coming unto him to lay his hand on him, that he may see again.
Lakini yule aliyekuwa anaagizwa akamwambia Bwana Yesu, Bwana, tumesikia mabaya mengi alionayo huyo mtu, hata hivi ana barua hivi kutoka kwa wakuu wa masinagogi,
But when was commanded, he told the Lord Jesus, Lord, we've heard a lot of evil about this man here. Right now he has a letter from the chief priests to arrest everybody who is proclaiming your name.
ashike kila mtu aliitia jina lako. Akaambiwa enenda, hicho ni chombo kiteule kwangu,
He was told, go, that is an elect vessel,
alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme, nami nitamuonyesha atakavyokuwa mengi nitakavyompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
to take my name before the heathens and the kings, and I'll show him the many, how he'll be afflicted because of my name.
Watu wanamuona yeye hafai, kumbe chombo kile ni kiteule kwa Yesu.
People seem worthless, yet the vessel is the elect to Jesus.
Akawa anamueleza, maana hata yeye anatumwa kweli, lakini ana hofu.
He used to tell him, because he is centrally, but he had the fear.
Ataendaje kunena na Paulo?
How will he walk with the fear?
Paulo mtu yeyote aliitia jina la Bwana anavita na yeye.
To Paul, anybody who proclaims the name of the Lord, he used to fight him.
Na ni mwalimu mkuu wa Torati.
And is the chief teacher of the law, having studied the law very well.
Amesoma Torati kabisa, hata ni Farisayo.
Even the Pharisees,
Uweze kumwambia andiko yale ambalo halijui.
you can't tell him any scripture that he doesn't know.
Akamwambia Bwana Yesu, Bwana, tumesikia mabaya mengi alionayo huyo mtu.
He told the Lord Jesus, Lord, we've had a lot of evil that this man hath upon him.
Hata hivi ana barua zitokazo kwa wakuu wa masinagogi,
Even right now, he has a letter that comes from the senior people of the synagogue to arrest everybody who proclaims a name and get him to rest.
amshike kila mtu aliitiaye jina lako, amtie ndani. Akaambiwa enenda, hicho ni chombo kiteule kwangu,
He was told, you go, that is elect vessel unto me.
alichukue jina langu mbele ya mataifa na mbele ya wafalme, nami nitamuonyesha jinsi itakavyokuwa mengi
Let him take my name before the heathens and all the kings, and I'll show him the manner I'll be in plenty
yampasayo kuteswa kwa ajili ya jina langu.
that he ought to be afflicted because of my name.
Nitamuonyesha huyo Paulo.
I'll show Paul.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kweli akaenda kwa neno la Yesu sasa.
So he went by the word of Jesus,
Lakini yeye mwenyewe alikuwa ameogopa.
but he had feared first.
Akaenda kwa neno la Yesu.
He went by the word of Jesus.
Akafika pale nyumbani kwa Simeon.
He got to Simeon's home and got him.
Akaingia. Akamwambia Sauli, Sauli, Yesu yule ulikutana naye njiani amenituma nikuwekee mkono
He told him, Saul, Saul, the same Jesus you found on the way has sent me to lay my hand on you
upate kuona tena,
that you may recover your sight
ukabatizwe, ukajazwe Roho Mtakatifu.
and be baptized and be filled with the Holy Ghost.
Akamwekea mkono.
He laid his hand on him.
Basi kulianguka vitu machoni pake kama magamba, macho yake yakafunguka.
So many things fell upon his face. Then he recovered his sight.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akabatizwa, akajazwa Roho Mtakatifu,
He was baptized and filled with the Holy Spirit.
akaenda akapewa chakula, akapata nguvu.
He went given food and gathered strength.
Paulo hakufanyiwa semina na mitume
Paul was not conducted for the seminar by the apostles.
hata kidogo.
No.
Hakufanyiwa Paulo na mitume
He was not conducted for a seminar by the apostles.
ushuhuda, semina na wale mitume waliokuwa na Bwana Yesu.
The seminar by the apostles that were together with the Lord Jesus.
Hapana.
No, totally.
Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, mwalimu wa Biblia hii
After being filled with the Holy Spirit, the teacher of the Bible here
alianza kuhubiri hiyo Dameski
started preaching from there that Jesus is Christ.
kwamba Yesu ni Kristo. Hilo neno likashangaza watu hapa.
That what really surprised many.
Huyu alikuwa anashika hao watu, imekuwaje tena yeye amegeuka anasema hawa ni watu wa Mungu?
He used to arrest these people. How is it today the same person has changed? He's saying these are the men of God.
Huyo mtu anaonekana ni CID huyu.
It sounds he's a CID around here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Liwali wa mji huo
The judge, the governor of the city, commanded
aliamuru alinde huyo mtu kwa ile nyumba aliyoingia, ili ashikwe aje aeleze kwa nini yeye alikuwa anashika hawa akiwatia ndani, na leo amekuwa anawatukuza sasa.
this man to be taken care of in the house he got in, that he may be arrested and come tell clear. Why did he? He used to arrest these people and putting them to prison. Today is glorifying them.
Wanafunzi wa Paulo wakajua hiyo, wakachukua ile kapu kubwa ya masikio,
The disciples of Paul knew that. They took a big basket and told him, man, get inside here.
wakamwambia mzee, ingia hapa ndani. Wakafungua dirisha moja la huko juu, wakamuinua kama nyama, wakamteremsha huko ukutani, akakimbia.
They opened one window outside, lifted him like meat, and dropped him down. Then he ran away.
Mtu shujaa.
A very courageous person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akakimbia.
He flew away.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakitaka kumshika, Paulo hayuko.
People wanted to arrest him. Paul was not there.
Ndio akahubiri kweli sasa.
Then he truly preached from there.
Amekimbia, lakini sio kwamba amenyamaza.
He flew away, but not quiet after.
Akaenda akahubiri kweli.
He went ahead and preached a lot.
Wakamshika.
They arrested him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi injili yake yeye haikuwa nyingine.
So his gospel was not different.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anawaambia, mimi nilikuwa nimetumwa na wakuu wa masinagogi niende Dameski kuwashika kila mtu aliitia jina la Bwana na kumtia ndani.
He's telling them, I was sent by the senior people of the synagogue to go to Damascus to arrest anyone proclaiming the name of the Lord. I arrest him,
Lakini nilipokuwa katikati ya safari, mwanga mkuu ulitoka mbinguni ukanimulika mimi, nikaanguka.
but on my way traveling, very great light came from heaven and shined upon me. I fell down
Nikasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
and heard a voice saying, Saul, Saul, why are you offending me?
Nikiwa nimeficha uso wangu namna hii.
Covering my face that way.
Nikawauliza, kamuuliza mimi, wewe ni nani Bwana?
I asked him, who are you, Lord?
Akasema mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kufanya.
He said, I'm Jesus, that you do offend. But stand up and get to the city, and you'll be told what is you ought to do.
Sasa nilipofungua macho yangu hayaoni kitu.
Now, when I opened my eyes, I could not see.
Katafuta mtu wa kunishika mkono, wakaniongoza mpaka ile nyumba niliyotakiwa kwenda kuingia.
I sought for one to hold my hand. They led me to the house that I was to get into.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikakaa pale siku tatu.
I stayed there and tarried for 3 days.
Siku ile ya tatu niliona maono, mtu anakuja kwangu aniombee nipate kuona, nibatizwe, nijazwe Roho Mtakatifu.
Third day, I saw a vision. One coming unto me to pray for me. I recover my sight and be baptized and be filled with the Holy Spirit.
Na ikafanyika hivyo.
And it happened so.
Yule mtu akaja kweli, akaniambia, Sauli, Sauli, Yesu yule uliyokutana naye njiani amenituma nje kwako nikuombee upate kuona, ukabatizwe, ukajazwe Roho Mtakatifu.
Truly he did that and told me, Saul, Saul, Jesus whom you found on the way has sent me unto you to pray for you, that you recover your sight and be baptized and be filled with the Holy Spirit.
Na nikafanya hivyo kweli.
And I did the same.
Baada ya kufanyika haya, mimi nilijikuta yale maneno nilikuwa nikipingana nayo ndiyo nayatangaza sasa.
After that happening, I found myself, what I was opposing is what I was proclaiming more.
Kwa hivyo kama mtanifunga, kama mtafanyaje, mimi sina maneno mengine, niliona haya haya niliyaona hapo njiani.
So if you arrest me, whatever you do upon me, I don't have any other issue with me. What I have is that I saw on the way.
Sasa kila wakipeleka kwa mataifa au waende naye kwa mfalme, anakuta ni maneno ya kanisa.
So whenever they take the heathens, or you got the king, he'll find these are the church issues.
Wamemshtaki kwa maneno ya kanisa.
They accuse him by the words of the church.
Sasa sisi wafalme au mataifa tuhukumu mambo ya kanisa?
Now for us, the king or the heathens, we condemn the church.
Hakuna wazee huko.
Are there no elders there?
Kumbe ni mambo ya dini yao bwana.
Yet these are things about the religion.
Mwambieni wakayatengeza wenyewe.
Tell them to proclaim themselves.
Ah, ngojeni twendeni naye kwa mtu mwingine.
Okay, you wait. Let's go to him to another person.
Maana wanataka afungwe tu ndio kazi yao.
Because they want to be arrested.
Akifika huko anashuhudia hili tena.
They go there and testify the same word.
Watu wanashangaa.
People are surprised.
Sisi tunafikiri amepiga mtu.
We think maybe he has fought somebody here.
Kumbe ni maneno ya sheria ya dini yao.
Yet these are the low words.
Aendeni tutawasikiliza siku ya pili.
Now you go and listen to you second day.
Paulo hakufungwa mpaka akafika Kaisari.
Paul was not arrested till he got to Caesarea.
Maana kila wakimuuliza anasema kitu alichokiona, si kitu alikisikia, alichokiona yeye mwenyewe.
Because whenever they ask him, he says something he saw, not something he heard, what he saw himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambacho si cha uongo, ananena kitu akijuacho, alichokiona, na yale maneno Yesu aliyomwambia yeye ndiye awaambiaye hao watu, yakiangaliwa ni maneno ya kanisa.
That is not full of lies. He's speaking something he knows that he saw himself. By the word Jesus told him, go tell those people. They checked him. These are the words of the church.
Sasa mnaleta huko serikalini kwa nini?
So you are bringing the government. Why?
Sisi tunataka mtuombee, na nyinyi mnakuja huku tena ngao.
We want you to pray for us. And you are coming here again. What is it? Okay.
Sisi tunataka uniombee, wewe unanipeleka kwa chifu.
We want you to pray for us. Then you are bringing us to the chief.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Chifu anashangaa sasa.
Now the chief is surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Anashangaa.
He is surprised.
Kumbe hata ni maneno ya sheria ya Mungu wao.
So these are the words of the law of your God.
Haleluya.
Hallelujah.
Aendeni tawasikiliza siku nyingine.
Now go and listen to you another day.
Basi tangu huko walikomshika Dameski mpaka akafika Kaisari, mpaka akafika Roma, wanaye tu wanasema huyu atajua huyu, twende naye kwa mfalme mwingine.
So from the time they arrested him till he got to Caesarea, till he got to Rome, they were still together with him, saying he'll face it out. Let's go with him to another king.
Wamefika huko, akiulizwa anasema ule ushuhuda, ana maneno mengine, maana yale ndio alikuwa anaenda kuyafanya, na akazuiliwa hapo njiani, na akaambiwa haya na akayaona.
Getting there, being asked, he said this is a testimony. Nothing else with him, because this is what he was going to do, and he was found on the way, and he was told the same, and he saw them.
Sasa kumbe mimi nilikuwa naona Yesu ni mbaya, kumbe Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mwana wa Mungu, amegeuka tena.
So I thought Jesus is evil. So Jesus is the Savior. Jesus is the Son of God. They've changed again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwamba si nguvu zake, si uwezo wake, Yesu alimtia nguvu
It is that not your ability, not your capacity. Jesus strengthened him because he saw him being faithful
kwa sababu alimuona kuwa mwaminifu, akamweka katika utumishi wake.
and set him in the ministry.
Ingawa hapo kwanza alikuwa mtukanaji mwenye kuudhi watu, lakini
Though at first he was a blasphemer, one who offended many, but
alifanya hivyo kwa ujinga
he did so out of ignorance and unbelief.
na kwa kutokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anashuhudia sasa, maana amejua Mungu.
He is testifying now because he has known God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uaminifu, kitu kinaitwa uaminifu.
Faithfulness. Something called faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja tulikuwa tumekaa na mchungaji mahali,
One day we were seated with the servant of God, Mchungaji, somewhere.
akatushuhudia, alikuwa ameenda Mombasa.
He testified to us. They had gone to Mombasa.
Kukatokea ndugu mmoja huko Mombasa, akampa shilingi 150.
One brother came from Mombasa and gave him 100 shillings.
Basi siku hizo 150 mtu akupe wewe.
So those days, 150 shillings, want to give you.
Alikuja na furaha mpaka hapa.
He came with a lot of joy to this place and followed missionary and told him, Zay, I really thank God I've never seen your God has done something wonderful to me.
Kamfuata missionary. Akamwambia mzee, nashukuru sijaona Mungu wako amenifanyia kitu cha ajabu.
What is it?
Nimebarikiwa 150.
I've been blessed with 150 shillings.
Akaulizwa iko wapi?
He was asked, where's the money?
Akasema ndio hii.
He said, this is the money.
Akasema lete hapa.
He said, bring the money here.
Ikachukuliwa ile pesa.
Then he took the money and told, this is not yet yours.
Akaambiwa hii haijakuwa yako. Kwanza iingie kwa umoja, alafu upewe mwenyewe.
Let it come to the unity, then it will be given later.
Basi alishuhudia,
So he testified.
lakini mimi hupenda kuchunguza kitu kwanza.
But I like checking deeper.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku nyingine nikawa na yeye tu, nikamuuliza, na yule mtu aliyekupa si alikuwa amesikia akupe wewe?
One day, I was together with him. I asked him, and one who gave you the money? He had felt like giving you, okay?
Na hakukuwa na mtu mwingine, ni nyinyi wawili tu.
And there was no other person there, only you two, yes.
Ni sisi wawili. Ilikuwaje kutoka huko Mombasa ukaja nayo mpaka huko?
How did it happen from Mombasa you came with the money to this place?
Hata angaa huku nunua vitu vya nyumbani huko.
At least buy your items at home on the way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema nilitaka mzee ajue leo nimebarikiwa.
He said, I wanted missionary to know today I've been blessed.
Mbona alianza kupokonya?
Why did he take the money then?
Akasema missionary anasema hivi, yeye alipewa kanisa na maongozi yake,
He said, missionary, say this way. He was given a church with a leadership.
na maongozi haya alipewa na Roho Mtakatifu.
And the leadership came from the Holy Spirit.
Kila akifanyacho,
Anything he does,
hiyo ni maongozi ya pesa.
that is the leadership.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili uzifungulie mlango
For the doors to open
ziwe rafiki yako mpaka ufanye vile Roho alivyosema.
and be your friends, it's until you do how the Spirit commands you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa naona ni sheria,
I thought it's a law.
kumbe ni Mungu ndiye alitaka hivyo.
Yet it's God who wanted so.
Ndio nikajua, oh, kumbe ndio sababu hii.
That's when I knew, okay, that is why
Nimekuja nikakuta hata kitu kibarikiwa
I came and found whenever you're blessed, then he gets to the store, written down.
kinaingia kwa store, kinaandikwa, ni pesa inaenda mahali inaandikwa.
Beat money taken to the office and written down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema, si wewe ulikuja hapa
He said, you came here, right?
hukusema umekuja kutafuta kazi, ulisema ulisikia sauti ya Mungu kuja usaidie kazi missionary,
You didn't say, I'm coming to seek a job. You said, you heard the voice of God to come and help missionary the work.
na yeye akakukaribisha, maana si yeye alikuita, uliitwa na Mungu.
And he welcomed you. Because it's not him who called you. You are called by God.
Atajuaje kwamba ni Mungu aliyekuita hapa na anakutumikia?
How will he know God called you here? And because if he called you, he'll feed you.
Maana kama alikuita atakulisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama yeye ndiye alikuita.
If it's God who called you.
Na yule atajuaje
And how will he know
kama ningekuwa ile nimekula mimi mwenyewe?
if I would have eaten the money?
Oh.
Okay.
Ndio maana ya kule kuandikwa Hata mzigo
That is the meaning of listing or noting. Even luggages, yes.
Akienda kule kwa mizigo anakuta umepimwa suti,
When he goes to luggages, he finds a suit measured, bought the shoes for you, and a shirt bought for you, and been blessed with a tie.
umenunuliwa viatu, umenunuliwa shati, umebarikiwa tai, umebarikiwa mchele, umebarikiwa sukari, umebarikiwa maharagwe.
You've been blessed with rice. You've been blessed with sugar. You've been blessed with beans.
Yaani vile vitu ambavyo vinahitajika kwa nyumba tena viko kule store.
The items that are needed in the house, they are in the store.
Basi yale maombi yake yale, maana alimuomba Mungu, kwa kuwa umenipa hawa watu wote hawa wahubiri hawa, utawafanyaje?
So your prayers, because you pray to God, for you've given me all these people, preachers, that is, what will I do unto them?
Haya, walishe Bwana, wavike Bwana, wape haja za mioyo yao.
Now you feed them, Lord. Dress them, Lord. Give them the heart desires.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa ananishuhudia huyo
He is to testify me
maombi ambayo missionary aliomba kwa ajili ya watu wanaitwa wahubiri.
the prayers that missionary prayed for the sake of these people called preachers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikajua kumbe, oh, hii ndio sababu vitu kule vinaandikwa, tena pesa zinaandikwa.
That's when I knew so. That is the reason things are written in the store, then the money is noted down.
Kumbe ni kujulisha huyo kiongozi aliyetuma kwamba kweli huyu alisema amesikia sauti ya Mungu na Mungu ndiye huyo anamhudumia.
So to mean you're showing the leader who was sent that truly he said he has heard a voice of God, and God is here serving him.
Basi anazidi kuomba, anazidi kutuombea, anazidi kutuombea, maana tuko hapa lakini tuko na mahitaji.
So he'll continue praying. He'll continue praying for us. He'll continue praying for us. Because we are here, but we have needs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu amempa hilo kanisa bila mkubwa mwingine huko mbele.
And God has given him the church without any other senior person after him.
Mkubwa mwingine ni Yesu,
Any other senior person is Jesus.
mwingine ni Mungu, mwingine ni Roho Mtakatifu.
The other one is God. Another one is the Holy Spirit.
Hatoke, hakuna Mwingereza.
There's no white person there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikasema kumbe kazi ya Mungu inahitaji uaminifu.
That's when I say, so the work of God needs faithfulness.
Maana mimi nimetia mfukoni, unasikia mwenyewe nimempa huyu.
Because I put in my pocket, I feel like giving this person here.
Na ni sisi wawili tu.
And it's only between us two.
Nani atakuuliza umekula hiyo pesa?
Who will ask you whether you spend the money?
Yeye atakayekuuliza nani?
Who will question you?
Na mlikuwa nyinyi wawili, na yeye hukuiba, mimi ndimi nimetoa, nimesikia nikupe wewe.
And you are only two, and you didn't steal the money. I'm the one who's given the money. I feel like giving unto you.
Sasa usipojua
Now, if you don't know your work,
kazi yako sasa,
your work now,
mienendo yake ni ipi?
what is the protocol forward?
Utakula na nani atakayekuuliza?
You'll spend the money, and who will question you?
Na hakuna mtu hapa, ni wewe na yeye aliyekupa.
And there's nobody around you. It's only you, the one who has given you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kazi ya Mungu inahitaji uaminifu.
That is why the work of God needs faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inahitaji uaminifu.
It needs faithfulness.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana maongozi yale ni muhimu sana.
Because the leadership is so important.
Missionary alipewa yeye, ndio unaona watu wanashangaa.
Missionary was given as a person. That's why you see people surprised.
Uwezo wenu unatoka wapi?
Where does this capacity come from?
Nguvu zenu zinatoka wapi?
Where does your power come from?
Mna afya ya uzima, hata mkivaa zile nguo zinalingana na ile afya yenu.
You are healthy, wellness. However you dress, they just look like your wellness.
Watu hawako hivyo.
People know that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu hawako hivyo.
People know that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vazi la Yesu,
The garment of Jesus.
hata maaskari walishangaa, waliangalia limesonewa kutoka wapi,
They look at the garment where it was made.
wakakuta ni msono wa hapa juu.
They found the type of...
Sasa liliunganishwa na wapi?
Now, how was it joined?
Ni vazi la kipekee.
These are only special garments.
Ndio akasema ili tusilikatekate,
They said, we can't tear this into pieces.
wacha tulipigie kura tu, mtu mmoja achukue.
Let's just vote for this. Want to take this.
Wakapiga kura, wakachukua hilo vazi.
They voted and took the garment.
Yesu mwenyewe akamwacha hapo juu,
Jesus himself, they left on the cross
wakaenda na mavazi yake.
and went to the garment.
Alipoondolewa,
When he was taken out of there,
wengine wakasema heri tuchukue msalaba huu,
some said, it's better we take this cross here.
wengine wakabeba msalaba.
And some carried the cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa kweli, kwa kweli sasa neno la Mungu linahitaji uaminifu.
But truly, truly now, the word of God needs faithfulness.
Mungu alisema hicho usifanye,
God said, don't do this.
na wewe unampenda Mungu.
And you love God.
Uaminifu unakuzuia kutokufanya hicho kitu.
Faithfulness will stop you not committing this matter here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule uaminifu unakuzuia kutokufanya vile Mungu alisema sitaki.
The faithfulness will stop you from executing what God denied you to do.
Unakuruhusu kufanya kile Mungu alisema ufanye.
It will allow you only to do the godly way.
Uaminifu ulivyo.
Faithfulness as it is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hausemi nani anionaye hapa.
You don't say, who is seeing me here?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani anionaye hapa?
Who is seeing me around here?
Uaminifu hausemi hivi.
Faithfulness doesn't say so.
Unasema Mungu akiniona anafanya hivi,
It says, should God see me doing this?
atanionaje?
How will he esteem me?
Na yeye alikataza.
And he stopped me from doing this.
Kisha anione mimi nafanya hivi.
Then again, to see me committing the same stuff.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atanionaje?
How will he esteem me?
Uaminifu hausemi ni nani anionaye hapa.
Faithfulness doesn't say, who is seeing me here?
Kwa hivyo ukiwa wewe si mwaminifu, unakuwa na wokovu wa kwenye waongofu wenzako.
So if you're not faithful, you'll have this salvation whereby other people saved, other saved people are, where other saved people are, you are saved there.
Mahali uko na uongofu wenzako, umuongofu. Ukiwa peke yako unasema ni nani anionaye?
When you're just alone, you say, who is seeing me here?
Unafanya vitu ambavyo Mungu havitaki.
You do something that God doesn't want you to do.
Dhambi yako ni hii, wewe si mwaminifu.
This is your sin here. You're not faithful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kama ungekuwa mwaminifu kwa la Mungu, huwezi kulifanya kwa sababu mwongofu mwingine hayuko.
Because would you be faithful in that of God? You can't do because there's nobody around you.
Huwezi kulifanya kwa sababu hakuna mtu wa kukuona.
You can't do because there's nobody seeing you here. No.
Unasema sasa nikifanya hili Mungu atanionaje?
You say, now if I do this, how will God esteem me?
Baada ya kufanya hiki ambacho Mungu hakitaki, Mungu atanionaje?
After doing this matter that God doesn't want, how will God esteem me?
Atanichukuaje?
How will he value me?
Sasa uaminifu unakufanya uwe mtu mwenye kumcha Mungu,
So faithfulness will make you one who fears God.
kumcha Mungu, kuogopa Mungu, kumcha Mungu, kuogopa Mungu.
Fearing God. God fearer. Fearing God. Fearing God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuogopa Mungu.
Fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Daudi alikuwa mwaminifu sana, aliogopa Mungu.
David was so faithful. He really feared God.
Siku moja akapewa chakula, ende akasalimie ndugu zake huko kambini huko.
One day was given food. Go greet your brothers in the camp.
Wakifika hayuko hapo, akaambiwa wameenda huko vitani huko.
Getting there, he's not there. He was told they've gone to the war.
Akapita mbio mpaka huko, maana yeye mambo ya vita hiyo ni kazi ndogo kwake.
He went ahead to the war scene because he's so much used to fighting.
Sasa alipofika huko, sawa sawa tu na kufika, akakuta Goliathi ameamka, amesimama,
Now getting there, immediately he got there. He found Goliath arisen. He's standing before them,
anaambia wana wa Israeli, mimi nimesimama na atokee mwanamume kama yuko ni atukana majeshi ya Mungu na huyo Mungu wao.
telling the Israelites, I'm standing here. Let any man appear here. If there's any man here. He insulted all the horses and their God.
Kama yuko mwanamume na atoke akutane na mimi.
If there's a man here, let him appear in front.
Sasa Daudi akashangaa, yaani mtu mtukane na Mungu pia mtukane.
So David was surprised. You know, when you insult somebody, then you insult their God too.
Akasongea mbele ili amwone yule mtu aliyetamka hilo neno.
He moved close in the front to see this man here that has uttered this word.
Kwani hata Mungu anaweza kutukana?
Can you insult even God?
Akaenda akamwangalia ili dude
He will look at this man, a giant man,
na vile vyuma alivyovaa,
and how he was dressed.
hata watu wanazishika kwa hivyo.
People were scared.
Akawageukia wanajeshi akawauliza, atafanyiwa nini mtu atakayemuua yule?
He turned to the host and asked them, what will happen to one who will kill this person here?
Maana alijua kale wanaogopa.
Because he knew they fear.
Yeye atakayemuua yule mtu atafanyiwa nini?
Whoever will kill this person here, what will happen unto him?
Akaambiwa mfalme alisema atamuoza binti yake.
He was told, the king said, he'll solemnize him, his daughter.
Akauliza mara ya pili, atafanyiwa nini atakayemuua yule?
He asked again for the second time, what will happen unto him? Whoever will kill this person here.
Sasa na watu wanachanganya, kijana mdogo anaongea maneno haya.
So a young boy like this one here queries forward.
Wakamchukua kwa Sauli, wakasema huyu kijana anazungumza maneno haya na haya.
They took him to Saul and said, this boy here is talking this and this.
Akaambiwa njoo hapa.
He was told, come here.
Akaambiwa wewe uweze kupigana na Goliathi.
He was told, you can't fight Goliath.
Yule alikuwa mtu wa vita tangu ujana wake, nawe ni mtoto mdogo tu mwekundu, tena na sura nzuri.
He was a forefighter from his youthful. And you're a very young brown boy and very nice looking.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, mara simba akatokea akashika kondoo, nikampokonya huyo kondoo, yeye mwenyewe nikamuua.
David said to Saul, your servant used to herd his father's sheep. Later on, the lion came unto him and arrested the sheep. I snatched the sheep from the mouth and killed the lion.
Sijapumzika, dubu naye akatokea, naye akashika kondoo, nikampokonya hiyo kondoo, na yeye mwenyewe nikamuua.
I've never rested. Before I rested, another animal came and arrested one sheep. I snatched the sheep again and killed the same animal.
Basi Mungu yule aliniokoa na makucha ya simba na dubu, ataniokoa na Mfilisti.
So the same God who saved me from the claws of the lion shall save me from this Philistine here.
Akamwambia kijana ana nini huyo? Lakini
He was told, what's wrong with you, young man?
huyu kijana ana nini?
What's wrong with this man here?
Akamwita akamvika nguo za vita.
He called him and gave him the garments for the war.
Lakini alipojaribu, hata kutembea ni vigumu.
When he tried, all right, walking was difficult for him.
Akazivua, akabaki na shuka yake na fimbo na kichungaji chake na kombeo
He undressed them and remained with sheet and a rod and one of his bag and a sling,
hiyo ya kulinda mpunga hiyo, kama ndege wanakula mpunga.
normally to keep the rice, not to be eaten by the birds.
Akaenda kwa mto akaokota mawe matano.
He went to the river, picked 5 stones.
Kuna mawe ukiyafanya hivi yanatoa miali ya moto.
They're kind of sparks when you correct them.
Akachukua tano, akaenda huko.
He took 5 of them and went there.
Sasa Goliathi alipoangalia ni katoto kadogo tena kana fimbo, akajua kametumwa kachokoze, alafu wao waje sasa.
Now when Goliath looked around, this is a very young boy. He knew he has been sent to provoke me, then other people to come.
Ndio akakauliza, wanajia kwa fimbo, mimi nimekuwa umbwa sasa?
Then he asked the boy, are you coming to me with a... Am I a pet here?
Ajo na nyama yako tawapa ndege wote wa angani.
You come. With your flesh, I'll give all the fowls of the air.
Akaambiwa wewe unanijia na fumo na ngao, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana, na Bwana atakutia mkononi mwangu, nitakuondolea kichwa chako, ili dunia mzima ijue kwamba vita ni vya Bwana, wala Bwana haokoi kwa fumo wala na ngao.
He was told, you are coming to me with a shield and the... But for me, I come to you by the name of the Lord, God of the hosts of Israel, that you insulted, and the Lord will put in my hand, I'll chop ahead your head for the whole world to know that the war belongs to the Lord. Neither the Lord doesn't save by the spear or the shield.
Basi yule Goliathi hakuchelewa, alijua huyu ametumwa huyu, akarusha kale fumo.
So Goliath was not late. He knew this person has been sent here and already threw the spear.
Hata Daudi hakuhepa, fumo lenyewe limeenda kando chi,
David didn't escape. The spear went far from him.
naye akatoa jiwe lake, naye akaanza kuzungusha.
Then he took his stone and moved around his sling.
Sasa huko hata anacheka, kwani mimi ndege wa angani unataka kunifukuza kwa mchele?
Now he was laughing at that time. Am I a bird on?
Kumbe jiwe hilo moja kwa moja mpaka hapo, na likaingia ndani, Goliathi chini.
Yeah, that stone direct to the head, forehead. And it got to the head. Goliath was down.
Hata yule alikuwa kumchukulia vitu akakimbia mbio,
One was picking items for him. He flew away very fast.
akakimbia mbio.
He flew away.
Haya, Daudi hana upanga, hana kisu, akaenda akampanda huyo Goliathi.
Now David had no sword. He never had a knife. He went Up Goliath and took his sword and chopped off the head and returned the sword back.
akatoa ule upanga wake, akakata kile kichwa, akamrudishia mwenyewe, akajitwika kile kichwa akaenda nacho,
Then he put the head on his head and went ahead, because they could not fight more than that.
maana hawezi kupigana tena hapo alipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawezi kupigana tena hapo alipo.
They could not fight anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, amefika kwa Sauli sasa.
Now then, he got to Saul.
Badala ya Sauli ashangilie, maana walikuwa naaibishwa, na sasa aibu yao imeondolewa.
After Saul's, instead of being surprised, now their shame has gone away.
Wamama wakapata ufunuo, wakaanza kumshangilia Daudi, wakaanza kumshangilia Daudi.
Women got the discernment. They started cheering upon David and started cheering upon David.
Wamepata ufunuo utokao juu.
They got the revelation from heaven.
Sauli aliua elfu zake na Daudi makumi yake elfu.
Saul killed thousands and David 10 of thousands.
Sauli aliua elfu zake na Daudi makumi yake elfu.
Saul killed thousands and David 10 of thousands. Okay?
Sauli akasikia hapo ndani, wamenipa mimi elfu na Daudi makumi.
Saul heard all that. They've given me 1,000 and David 10 of thousands.
Sasa kilichosalia ni nini hapo?
Now what is remaining here?
Isipokuwa watampa hata mfalme pia.
If not the kingship and the throne here.
Sauli akaanza vita na Daudi.
Saul started fighting David.
Sauli akaanza vita na Daudi.
Saul started fighting David.
Anataka mpige fuma mpaka mchanganye na ukuta.
He wanted to spear him and destroy him totally.
Alimkosa mara tatu.
He missed him 3 times.
Daudi akakimbia.
David flew away.
Akamtafuta kila alikoenda.
Then he sought for him wherever he went.
Daudi na Yoabu wakaenda mahali, wakaingia kwa pango.
They went and got to a cave.
Yeye Sauli naye akaja akaingia hapo.
Saul also came and got to the same cave.
Akaenda akasimama mahali.
He went and stood somewhere.
Kumbe Daudi yuko hapo chini.
Yet David was down there.
Akachukua kisu akakata ipindo ya vazi lake.
He took a knife and cut a garment.
Wakakaa hapa asubuhi, hao wakatoka.
They stayed there in the morning, they left.
Na hao wakangoja, halafu na hao wakatoka.
And these other two left.
Na sheria ya vita, ukienda vitani bila kujua ukute nguo yako imekatwa,
And the law in fight, when you go to fight, without knowing that your garment has been cut off, you'll be told you're defeated.
unaambiwa umeshindwa. Wanasema yule aliyekata nguo alikuwa na uwezo wa kukuua, kwa hivyo umeshindwa.
They say whoever cut had the power to kill you. So you've been defeated.
Akaendelea kumuwinda tu,
He continued hunting for him
akaendelea kumuwinda tu.
and continued stalking for him.
Haya, wakaenda kakuta yeye na mwanajeshi wake Abineri na Sauli.
Now they found him with a soldier, Abineri and Saul.
Yeye Sauli amelala, huyo mkuu wa jeshi naye amelala, wanafanya kushindana.
Saul is a slave. The chief, the commander of the army is also asleep. They are competing, snoring and snoring, snoring and snoring.
Na fuma amelidunga hapa na gudulia ya maji.
And the spear was down here, and his bag is here.
Ndio Yoabu alimwambia Daudi, Mungu amemtia mkononi mwako adui yako,
That's why Joab told, God has put your enemy at your hands.
wacha nimpige fumo moja, wala sitarudia mara nyingine.
Let him only spear him once. Neither will I repeat any given time.
Akaambiwa, we ni nani awezaye kunyosha mkono wake juu ya masihi wa Bwana asiwe na hatia?
He was told, dare yourself. Who is he who can straighten his hand upon the Messiah of the Lord and never have any fault?
Kama huyu ana ubaya huyu, Mungu na amhukumu mwenyewe, lakini mimi hasa nisinyoshe mkono wangu juu ya masihi wa Bwana.
If he's evil, let him, God himself judge him. But for me, stop. Don't point your hand upon the Messiah of the Lord.
Chukua hiyo gudulia ya maji na fumo, twende zetu.
Take the bag of water and the spear. We go our way.
Wakamwacha Sauli hapo na Abineri, wakachukua gudulia na fumo la maji, wakaenda wakapanda mlimani.
They left Saul right there and Abner. They took the bag and the spear, went up the mountain.
Daudi akamwambia,
David screamed and screamed.
hiyo sauti ikaingia masikioni mwa Sauli, akaamuka.
The voice got to Saul's ears. He woke up.
Daudi akamwambia, wewe unaniwinda kila niendapo, nimekufanya nini?
David told him, you are stalking for me wherever I go. What have I done unto you?
Vita hivi ulivyo navyo kwangu ni Mungu alivyoondokesha au ni wanadamu?
All these fights you have towards me. Is it God who brought this or men brought unto you?
Basi kama ni Mungu na vifaulu, lakini kama ni wanadamu na walaniwe.
If it's God, let you succeed. But if it's men, let them be cast.
Umenifukuza kile niendapo.
You've chased me wherever I go.
Sauli akasema, ni sauti yako Daudi mwanangu, ibarikiwe busara yako, ibarikiwe busara yako, umeyathamini maisha yangu.
Saul said, it is your voice, so David, my son. Be blessed because of your wisdom. You've treasured my life.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so.
Unaona, tangu anamtusi, anamchukia mpaka akambariki.
You see, it's as if he's insulting and till he blessed him.
Akaambiwa alete kijana achukue vitu vyako hivi.
He was told, bring a boy to carry your items here.
Wakachukua fumo na hiyo gudulia ya maji wakaviteremsha chini, wao wakaenda zao.
They took the spear and the bag and took them down there and went their way.
Daudi hakuthubutu kumwaga damu ya Sauli.
David didn't dare to shed Saul's blood.
Sauli alienda kuuawa vitani na watu wengine.
Saul was killed in the war of sin by other people.
Daudi alimuita Masihi wa Bwana kwake.
David called him the Messiah of the Lord unto him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa anataka kumuua, lakini Daudi hakuwaza hivyo.
One who wanted to kill him, but David never dared to kill him.
Alisema, sasa mimi sina uovu kwako, niliua adui aliyekuwa anamwaibisha, naye akaanza vita.
He said, now I don't have anything bad upon you. I killed the enemy Hashem, and he started fighting.
Haya basi, kama ana makosa huyo,
Now, if he's wrong,
na uwawe na Mungu mwenyewe.
let him be killed by God himself.
Mungu mwenyewe na mhukumu, lakini mimi hasha, nisinyoshe mkono wangu juu yake.
God himself to judge him. But for me, no. I should never point my hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. I should never point my hand upon him.
Nisinyoshe mkono wangu juu yake. Mtu mwaminifu
A very faithful person.
hakutaka kulaumiwa na Mungu.
He never wanted to be blamed by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakutaka kulaumiwa na Mungu hata kidogo.
He never wanted to be blamed by God. Totally.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba utusomee Yohana 17.
Read for us John. John 17.
17
John 17.
mpaka 18 mpaka 19. Mlango ni wa 17, kifungu ni cha 17 mpaka 19.
John 17, verse 17 to 19.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu.
The book of John.
Tusomee.
Read for us.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli.
Sanctify them through thy truth, thy word is truth. As thou hast sent me into the world, even so have I also sent them into the world. And for their sakes I sanctify myself, that they also might be sanctified through the truth.
Anasema uwatakase katika ile kweli, neno lako ndio kweli.
He says, sanctify them through the truth. Thy word is the truth.
Kama vile ulivyonituma ulimwenguni, mimi nami nawatuma hao.
As you send me to the world, I also send them.
Na kwa ajili hiyo najiweka wakfu mimi mwenyewe, ili hao watakase katika kweli.
And for that reason then, I sanctify myself then, that they too may be sanctified through the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale matope yale shetani aliyokupaka yasafishwe na kweli ya Mungu.
You know the mud the devil mounted on you, to be cleansed by the truth of God.
Yasafishwe na kweli ya Mungu.
To be cleaned by the truth of God.
Yasafishwe na kweli ya Mungu kupitia damu ya Yesu.
To be cleaned by the truth of God. Through the blood of Jesus.
Yasafishwe matope yote shetani aliyokupaka yasafishwe na damu ya Yesu
To be cleaned down. All kind of mud the devil mounted on you. To be cleaned down by the blood of Jesus.
mpaka uwe safi,
Till you become a clean
uwe kitu kama taa hii.
and become a very clean creature like this light here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu anasema kwa ajili hiyo sasa najiweka wakfu mimi mwenyewe ili uwatakase katika kweli.
And Jesus says, for that reason then, I sanctify myself that they may be sanctified by the truth.
Amekuwa tayari kuuawa yeye, damu yake isafishe dhambi za ulimwengu.
He was ready to be killed. His blood to cleanse all the sins of the world.
Usafishe katika kweli ya Mungu.
To cleanse all the sins of the world.
Usafishe katika kweli ya Mungu.
To cleanse.
Usafishe katika kweli ya Mungu.
Be clean by the truth of God.
Damu yake Bwana Yesu isafishe kila mtu.
The blood of Jesus to clean everybody.
Kila matope shetani alikupaka, kila matope, kila uchafu shetani aliyokupaka
All kind of mud the devil had mounted on you. All kind of mud. All kind of defilement the devil mounted on you.
utakaswe
You may be cleansed through the truth of God.
katika kweli ya Mungu. Ndio unaona damu ya Yesu inashangaza sana.
That's why you see the blood of Jesus is so much surprising.
Wakati alipokuwa pale msalabani,
At the time he was on the cross,
walikuwa ni wavunjwe miguu ili wafe, ili wafe.
they were to break his legs for him, for them to die.
Wakaenda yule wa kwanza na wa pili,
They went to the first and second person
wakawakuta bado wako hai.
and found them still living.
Walipokuja kwa Yesu akakuta ashakufa.
When they came to Jesus,
Kwa hivyo hawakumvunja miguu,
so they didn't break his legs because it was written in the Bible, no of his bone will be broken.
maana iliandikwa katika Biblia hakuna mfupa wake utakaovunjwa. Lakini askari mmoja akafanya kitu, akamdunga fumo la mbavuni hapa.
But one soldier did something. He speared his rib side.
Na saa hii mtu akachukua mkuki akakudunga hapa, kitu cha kwanza kitakachotoka ni utumbo
And this time, should one take an arrow and spear your rib side, what will come first is an intestine on your side.
hapa. Akudunge hapa, utumbo wake ndio unatoka.
Should he spear your side, your intestine will come out first.
Lakini Yesu alidungwa fumo na matumbo hayakutoka, ikatoka maji na damu, vitu vya kuokoa.
But Jesus, he was speared, and the intestine never came out. It's only water and blood. What was meant to save.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vitu vya kuokoa.
What was meant to save.
Akasema, Baba, uwatakase katika ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
He said, Father, cleanse them by the truth. Your word is the truth.
Kama vile Baba ulivyonituma ulimwenguni, mimi nami nawatuma hao.
As Father, you sent me to the world, I also send them.
Na kwa ajili ya hiyo najiweka wakfu mimi mwenyewe ili watakase katika kweli.
And for that reason then, I sanctify myself that you may cleanse them by the truth.
Chafu wote, umedharau baba yako, umedharau mama yako, umedharau ndugu zako, uliwaibia, uliwachukiza, uliwafanya wakalia.
All kind of defilement. You've despised your father, you've despised your mother, you've despised your siblings, you robbed them and offended them, made them cry.
Yote ni matope hayo.
All kind is mad that may be cleansed by the truth.
Utakaswe katika kweli. Neno lake Mungu ndio kweli.
Your word, God, is the truth.
Damu ya Bwana Yesu isafishe uchafu wa kila mtu atakaye.
The blood of the Lord Jesus to clean all kind of evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isafishe uchafu wa kila mtu aliyeko hapa duniani, awe safi, apendeze, ampendeze Mungu.
To clean all kind of germs that to one was set in this world, to be clean and please him God.
Ndio sababu tunakuja kanisani kila siku, na kila tukija kanisani Mungu huwa ametayarisha neno kwa ajili ya siku hiyo.
That is the reason we come to church every day. And whenever you come to church, God normally has prepared a word for the sake of that day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikilize likufae, uchukue ukakae nalo.
Listen, let it benefit you, and take and abide with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukakae nalo.
Go stay with.
Yesu alijitoa wakfu mwenyewe ili kila mtu aliyechafuliwa na shetani apate kuwa safi, asafishwe kwa damu ya mwana, asafishwe kwa damu ya mwana aliyejitoa kwa hiari yake mwenyewe.
Jesus gave himself, sanctified himself, that whosoever was defiled by the devil to be clean, and be clean by the blood of the Lamb, and be clean by the blood of the Lamb, who gave himself spontaneously.
Damu hiyo ni ya hiari.
That blood is willingly.
Yesu alijitoa wakfu yeye mwenyewe ili Baba awatakase katika kweli,
Jesus gave himself, sanctified himself, that the Father may cleanse them by the truth, because his word is the truth.
maana neno lake ndio kweli. Tusomee tena hapo mahali
Read for us again the same.
uweze kutakaswa na kitu kingine.
You can't be cleansed by anything else, or some leaves come to heal our homes.
Majani ya miti haya yanakuja kuponya miji yetu, ule ni uongo mkubwa tu.
That's a great lie.
Damu ya Yesu ndiyo itakasayo.
It's only the blood of Jesus is what that cleanses.
Tusomee.
Read for us.
Uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli.
Sanctify them through thy truth. Thy word is truth. As thou hast sent me into the world, even so have I also sent them into the world. And for their sakes I sanctify myself, that they also might be sanctified through the truth.
Anasema watakase katika kweli, neno lako ndio kweli.
He says, cleanse them by the truth. Your word is the truth.
Na kama vile ulivyonituma ulimwenguni, mimi nami nawatuma hao huko ulimwenguni, na kwa ajili yao sasa najiweka wakfu mwenyewe,
And as you send me to the world, I'm also sending them in the world. And for their reason then, I sanctify
watakase katika hiyo kweli.
that to cleanse them through the truth.
Mungu aliona tumejaa uchafu wa kila aina, tumejaa uchafu wa kila aina.
God saw that. Full of all kind of wickedness. Full of all kind of wickedness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulijaa uchafu wa kila aina.
We were full of all kind of evil.
Akaona mtume mwanawe, ile damu takatifu ije tusafishe uchafu wa kila aina, matope ya kila aina, uchafu wa kila aina, chuki za kila aina, uovu wa kila aina, tutakaswe kwa damu ya Bwana Yesu.
He sent his son so that the holy blood to come and clean us. All kind of evil, all kind of mud, all kind of wickedness, all kind of hatred, all kind of iniquities, that may be cleansed by the blood of the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana sisi hatukuwa wana wa Mungu,
Because we are not the children of God at first.
tulikuwa tumechotwa na shetani tu.
We were flooded away by the devil.
Mungu akaleta mwana aturegeshe kwake.
God brought the Son to restore us back unto him.
Hakuna mtu angeweza kuturegesha sisi, tulikuwa tuko mbali sana na Mungu.
There's none who would have restored us back to God. We were very far from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa tuko mbali sana na Mungu.
We were very far from God.
Petro kwanza mlango wa 4,
1 Peter 4.
soma kifungu cha 2 mpaka cha 4.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa.
Soma.
That he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles when we walked in lasciviousness, lust, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable idolatries, wherein they think it strange that ye run not with them to the same excess of riot, speaking evil of you.
Anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika mapenzi ya mataifa.
He says, from now, don't continue living in the will of the Gentiles, because our time that we lived is enough
Manake ule wakati wetu tulioishi watosha Kuishi mapenzi ya mataifa,
Having wrought the will of the Gentiles,
kuenenda katika ufisadi ule ule, ulevi, uchafu wowote ule.
walking lasciviousness, drunkenness, all kind of evil.
Lakini sasa
But now,
tuanze kumwishia Mungu,
we end up fearing God.
tusiendelee kufuata matendo hayo, maana wao wanaona ni ajabu sana kwa sisi kutokwenda mbio pamoja nao,
Let's not continue following their ways, because for them, they see it so wonderful. Us not, they see it strange, us not following them.
pamoja na ufisadi ule ule.
In the same righteous life that they do, they're insulting us.
Wakitutukana, wanatutukana, wanatuita wajinga.
They call us stupid.
Watu wazima wenyewe hawa hawaendi kwa vilabu kuzungumza na wazee wenzake,
Sober people like this, they don't go to the clubs, talking to your men in the village maybe.
wameacha mila zao, maneno mengi tu.
You've forsaken your rituals. So many things.
Wanaona ni ajabu sana.
They see it strange.
Mbona ninyi hamwendi mbio na wao?
Why?
Na maneno yale yanayoendesha mbio, nyinyi kwenu si chochote.
And what is making them move? To you, it's nothing.
Anasema msiendelee kuishi kwa matendo haya, maana haikuwa kweli hiyo.
He says, don't continue living in their will, because it wasn't the truth.
Ndio Yesu akaambiwa, akasema, Baba, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
That's what Jesus told. He said, Father, cleanse them by the truth. Your word is the truth.
Sasa tuendelee kuishi lakini kwa neno la Mungu.
So we continue living in the word of God.
Tuishi kwa neno la Mungu, si matendo ya mataifa, si kupenda kwa mataifa.
We live in the word of God. Not the will of the Gentiles, not the love of the Gentiles. No.
Tuendelee kuishi kwa neno la Mungu maisha yetu haya yaliyosalia, maana wakati ulitosha wa kufanya mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi ule ule, ulevi, tamaa mbaya, waabudu sanamu, ilitosha hiyo muda huo.
We continue living by the word of God. Our life remaining, because the time is enough. Writing the will of the Gentiles, walking lasciviousness, drunkenness, evil lust, abominable idolatries. It was enough that time.
Lakini sasa tuendelee kuishi katika neno la Mungu,
But now we continue living in the Word of God.
usiendelee kwa vitu vile tena.
Don't continue in the will of the Gentiles anymore.
Tuishi katika kweli, tuenende katika kweli, maana tumetakaswa ili tuenende katika kweli.
We live in the truth. We walk in the truth. Because you are cleansed, that we walk in the truth.
Uaminifu ndio kitu kinahitajika hapo.
Faithfulness is what is needed here.
Vitu vile ulikuwa unavithamini kabla hujaja hapa, kabla hujaja kwa Mungu, ulikuwa ukivithamini vitu hivyo, ulikuwa ukiviogopa vitu vile.
Those items you treasured before you came here, before you came to God. You used to treasure them, you used to fear them.
Sasa ukaja kwa Mungu ukajua kumbe si kweli ya Mungu.
Now you are in God. You knew this is not the truth of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukaviacha, usigeuke tena, ukaanza kuvitumikia tena, ukaanza kuviabudu tena, ukaanza kuvitolea macho tena.
You forsook them. Don't turn again and start serving them again and start worshiping them again and start staring at them again. No.
Sasa tuendelee kuishi kwa mapenzi ya Mungu, kwa mapenzi ya Mungu.
Now we continue living in the will of God. In the will of God.
Maana kumbe mtu yeyote anayefurahia dunia huwa anamchukia Mungu.
So anyone happy with the world normally hates God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mtu yeyote anayefurahia dunia, uaminifu moyoni mwake ndio hana.
And anyone who is pleased by the world, he doesn't have the faithfulness in his heart.
Na kumbe Mungu anaangalia kila mtu moyo wake, si afya alionayo, si ukubwa alionao, si urefu alionao, si nguvu alizonazo za mwili, moyo wake.
Yet God is looking upon everybody, your own heart, not the wellness you have, not how huge you are, not the tall nature you have, nor the forces you have in your body, your heart.
Je, utapendeza Mungu?
Will you please God?
Moyo wake.
Your heart.
Mungu anaangalia moyo wa mtu.
God is looking at your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uaminifu ndio kitu Yesu Paulo alisema, mimi namshukuru Yesu Kristo Bwana wangu kwa kuwa alinitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake.
Faithfulness is what Paul said. I thank Jesus Christ my Lord, for he enabled me, because he saw me faithful and set me in his ministry.
Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa sababu naliyafanya hayo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani.
Though at first I was a blasphemer, offending people, and so righteous, but I got the mercy because I did that out of ignorance and unbelief.
Anawaeleza watu wajue nilikuwa nafanya vile kwa nini.
He is telling people now to know why he was doing that.
Kwa nini nilikuwa nashika watu nikiwafunga?
Why was I?
Watu wana kweli na mimi nateta na wao.
People heard the truth and I was fighting them back.
Watu wana kweli na mimi nateta na wao.
People speak the truth and I was fighting them back.
Nilikuwa mjinga,
I was so ignorant.
sijui hatari ya ile nifanyalo.
I never knew the injury of what was to happen later.
Pumbavu yeye ni yule aambiwaye usifanye hili, alafu akarudi akalifanya hilo hilo.
There is one who is told, don't do this. Then he'll go back and do the same matter.
Yeye ni mpumbavu.
Now he's stupid that way.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana amejua, alafu anafanya hilo hilo.
Amen. Because he has known very well. Then he's repeating the same.
Na mjinga alikuwa anafanya, hajajua yatakayompata baadaye.
A stupid person, he was doing this, not knowing the consequences.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uaminifu.
Faithfulness.
Paulo anasema haya yote niliyapata kwa sababu Yesu aliniangalia akaniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake.
Paul says, all this I got because Jesus looked at me and saw me faithful and set me in the ministry.
Watu wanaweza kuona unafaa, kumbe wewe hufai kitu.
People can see you worthy, yet you are totally worthless.
Moyo wako una mawazo mabaya, una fikra mbaya, unajua mawazo ya dunia, lakini watu wakikuangalia kwa macho wanakuona unafaa.
Your heart, evil thoughts in you. You have bad habits. You think about the world, but should people look at you from far, they know you are very valuable.
Mungu alienda kumshangaza Samueli. Mungu alienda kumshangaza Samueli kwa mji wa Yese.
God went to surprise Samuel in Jesse's family.
Ndume kweli zilitokea hapo.
Huge men came out.
Tayari akasema bila shaka Bwana yuko hapa.
He said, undoubtedly the Lord is here.
Naambia hapana.
He was told, no, the Lord doesn't look like men see.
Bwana haangalii kama wanadamu angalia hapo. Wanadamu huangalia kwa macho ya nje, lakini Bwana hupima moyo.
Men normally look by the physical eyes, but the Lord normally looks at the heart.
Kwa hivyo kadri unaishi wokofuni, unaishi hapa duniani, kitu Mungu anaangalia kwako ni moyo wako.
So as much as you live in salvation, you live in this world, what God is beholding in you is your heart.
Unawezana na maneno ya Mungu.
Do you embrace the words of God?
Watu ndio wanaweza kusifu wakakuona wewe mtu mzuri, wewe unafaa, kumbe moyo wako ni mwovu, unawaza mabaya.
People can praise you and see you very wonderful. You are worthy. Yet you are so wicked in your heart. Evil thoughts in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayatubia moyo wako.
Now repent.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukijua kumbe mimi moyo wangu hauna haya ya Mungu, hayatubia sasa, maana wakati bado uko,
Once you know, for me, my heart doesn't have the godly ways, repent for your heart, because the time is still there.
wakati haujaisha,
The time is not yet finished.
wakati haujaisha.
The time is still there.
Tubia uovu wako, umrudie Mungu wako wa mwanzilishi, atakase roho yako, akusafishe kabla siku ile haijaja iliyo kuu tena yenye kuogofya
Repent for your wickedness and return to your God. Let him cleanse your soul and cleanse you before the day comes that is so great and scary, never to come upon you.
isikufikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame,
We stand up, all of us.
naomba tusimame.
We all stand up.
Neno uaminifu.
The word faithfulness.
Mungu anataka uaminifu kwa mambo yote yale, mtu kuwa mwaminifu.
God wants faithfulness in all matters. One being faithful.
Paulo anasema aliniweka kwa kazi hii kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka kwa utumishi wake.
Paul says, he set me to this work because he saw me faithful and set me to his ministry.
Watu walikuwa wanamuona ni mwovu, anatesa Wakristo.
People saw him so evil, afflicting Christians.
Hata yule aliyetumwa aende kwake akatetemeka, akamwambia Bwana, tumesikia mabaya mengi alionayo mtu huyo.
Even one was sent to go unto him, he trembled. He told him, Lord, we've had a lot of evil that this man has in him.
Hata hapo alipo hapo ana barua kutoka kwa wakuu wa masinagogi, awashike kila mtu aendaye katika njia yako.
He has a letter with him from the senior people of the synagogue to arrest everybody who walks in your way.
Akaambiwa enenda, hicho ni chombo kiteule kwangu,
He was told, go. That is an elect vessel unto me.
alichukua jina langu mbele za mataifa na mbele za wafalme, nami nitamuonyesha yalivyo mengi yatakavyompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Let him take mine before the heathens and before the kings, and I'll show him what is, how he'll be afflicted for the sake of my name.
Maana ni mengi nitakayomuonyesha yatakavyomfanya ateswe kwa ajili ya jina langu.
Because it's a lot that I'll show him that will make him be afflicted because of my name.
Ndio akaenda.
Then he went.
Watu wanaona ni mbaya, kumbe moyo wake unapendeza Mungu.
People see him evil, yet his heart was pleasing God.
Ndio akawa mhubiri hata kuliko wale mitume.
Then he was so popular and pronounced preacher than the apostles.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
We bow down our heads.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
We bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Neno hili umelituma kwetu Bwana. Baba, ninakushukuru maana uliona hatuna uaminifu katika mioyo yetu Bwana. Mioyo yetu haina uaminifu. Ndio ukatuma neno hili Bwana ili uweze kututakasa jioni ya leo. Jalia kila mmoja, kwa sababu watu wako Bwana wanakuja mbele zako, kila mmoja kwa kinywa chake. Bwana ukamsamehe, ukamsamehe Bwana. Sikia kilio chako huko mbinguni uliko, ukamsamehe Bwana, ukamsamehe kutokuwa mwaminifu, ukamvike uaminifu Bwana utokao kwako, na kumtia nguvu Bwana, na kumtakasa roho yake, kutakasa mawazo yake, kutakasa fikra zake, na kumuumba kuwa upya tena kwa uaminifu utokao kwako. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini huenda kujalia kila mmoja moyo wa uaminifu jioni ya leo. Jina lako litukuzwe Kristo wa Bwana. Ndugu zangu wapendwa, kwa kinywa chako mwenyewe ukamlilie Mungu wa mwanzilishi, mwambie nimejua Bwana, mimi sina uaminifu ukupendezao, Nijalie Bwana moyo wa uaminifu.
Beloved, with your mouth, cry to God of the founder. Tell him, I've known, Lord, I'm not faithful that pleases you. Enable me, Lord, a faithful heart.
Nijalie Bwana roho ya uaminifu ule utokao kwako.
Enable me, Lord, a spirit of faithfulness that comes from you.
Utakase moyo wangu Bwana, utakase roho yangu Bwana.
Cleanse my heart, Lord. Cleanse my soul, Lord.
Na Mungu wa mwanzilishi yuko tayari, atakuumbia, atatakasa moyo wako.
And God of the founder is ready. He'll create for you. He'll cleanse your heart.
Tuombe kwa jina la Bwana, tuombe kwa jina la Bwana.
We pray in the name of the Lord.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi. Kweli umeona Bwana moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sina uaminifu Bwana, sina uaminifu Bwana, sina uaminifu Bwana, sina uaminifu Bwana. Nijalie Mungu wangu, nijalie rehema zako Bwana, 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 nijalie Bwana moyo wa uaminifu Bwana, katakasa roho yangu Bwana, niumbie moyo wa uaminifu Bwana, niumbie moyo wa uaminifu Bwana, niumbie moyo wa uaminifu Bwana. Mungu wa neema Bwana, kaniponye Bwana, kaniponye Bwana, kaniponye Bwana, kaniponye Bwana, niumbie roho ya uaminifu Bwana. Maana wewe unatupenda Bwana, maana wewe unatupenda Bwana, maana wewe unatupenda Bwana, maana wewe unatupenda Bwana, maana wewe unatupenda Bwana. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru, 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 ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana Yesu, kwa kuniumbia maneno yako, kwa kuniumbia maneno yako Bwana, kwa kuniumbia maneno yako Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante, asante Bwana. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana. Asante Bwana, asante Bwana. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu, tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service. We've come to the end of our service.
Mungu ametufikisha hapo.
God has got us to that point.
Baba, karibu kama una neno lolote.
Welcome, Father.
Asante sana.
Amen.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu
So we thank our God
kwa kutufikisha hapo,
for bringing us to that end,
nikiamini kila mmoja
believing everybody
amepanda ngazi nyingine.
has gone to upper level.
Wa kwanza ni mimi, nimepanda ngazi.
I being the first one, I've gone higher.
Naweza kuwa na vitu vingi vya thamani
You may be having so many precious things with you and all this kind of beauty, but yet not through faithfulness.
na urembo huu wote, lakini kumbe sikuwa waaminifu. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka madaraka makubwa,
You want high promotions, but the lowest level you're not faithful in.
lakini madaraka madogo humu mwaminifu. Mungu atakuwekaje huko kukubwa?
How will God set you that high?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu,
So we thank our God.
na waomba tufunge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We close our eyes, and one sister to close with a prayer.
Bwana, ni kwa uwezo wako Jehova. Baba, nasema ni asante, maana ni kwa neema yako, si kwamba ni kwa kujisifu ya kwamba tuna uwezo, bali Kristo ni kwa neema yako. Nami nasema ni asante, nikisema pokea sifa na utukufu Bwana, maana Mungu wa mwanzilishi unastahili. Tazama jioni ya leo Baba, tumeingia mahali hapa Baba, ya kwamba tumejifunza kupitia mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya neno Kristo. Baba, nasema ni asante, maana tumekuja kuchukua maarifa Baba yetu wa mbinguni, ya kwamba tumekaa tu wala hatuna uaminifu Kristo katika maisha yetu. Bwana wangu Yesu, tunavyo vingi Kristo, lakini tumekataa uaminifu maishani mwetu Baba. Tumekuja kujifunza ya kwamba tupate uaminifu kutokana kwako. Nami nasema ni asante ya kwamba tumejifunza Baba, umekuwa pamoja nasi Baba kuanzia neno lako Bwana mpaka wakati huu Baba. Baba, nasema ni asante. Tazama tena wakati huu Bwana, tunaifunga ibada hii mikononi mwako Baba. Baba yetu wa mbinguni, uliomwajalia mtumishi wako Baba, tunakuomba Baba usituache tena, tuondoke hapo katika mahali hapa Bwana, tuondoke na neno lako Baba yetu wa mbinguni. Tembea katika mtumishi wako Baba uliyemwajalia neno Bwana, umrudishie Bwana marudufu katika rohoni mwake Baba. Baba, nasema ni asante. Tazama mfalme wa Israeli, tunakumbuka Bwana nyumba ile ya mwanzilishi Baba. Baba yetu wa mbinguni, tenda Kristo mapenzi yako Baba. Baba yetu wa mbinguni, tembea mahali pale Baba. Baba, nyumba ile inahitaji ulinzi, uzima na afya njema Baba, na baraka zako Bwana. Baba yetu wa mbinguni, tembea kila nafsi Baba yetu wa mbinguni, wache ikakumbuka nyumba ya mwanzilishi. Nami nasema ni asante, asante Bwana. Tazama mfalme wa Israeli, tunaenda kufungana mahali hapa Baba. Naomba Kristo Bwana wangu ukawe kinga kwa kila sehemu Baba, maana vyombo vitakavyotumia vyombo vilivyotengenezwa na mwanadamu Baba. Baba, nasema ni asante, maana unaenda kutenda kutimiza, maana unaenda kutimiza ni ahadi yako. Maana tumeomba hayo yote kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi maisha.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen.